Tazama An-Nisaa TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tukiwa twataka tuwe ni katika watu tuliopiga hatua, ni watu ambao tuweze kuthaminiwa katika dunia hii na kesho akhira tuwe na daraja kubwa, ni lazima tuwe ni wenye kujifundisha elimu na haswa kujifundisha kitabu chetu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuteremshia Qur'an. Mara nyingi watu hutafuta umaarufu katika mitandao kwa mambo ya komedia na mengine na mengine, kwa sababu ni umaarufu ambao watu wajizolea nao, lakini hawajui kwamba kuna umaarufu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala hukupatia hapa duniani na kesho akhira ukawa ni mwenye kupandishwa daraja na ukawa ni katika wale ambao utaingia peponi katika daraja za juu. Hili ni jambo ambalo ni kubwa, watu wamelitupa na wamelidharau na hawalithamini katika maisha. Na watoto ambao wanaoinukia, wazazi hawawapi umuhimu kutokamana na jambo kama hili. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuonyesha umuhimu wa namna ya kuitunza na kuweza kuisomesha Qur'an, na ni ubora gani ambao atapata mtu ambaye ataweza kujifundisha Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, khairukum, mbora wenu, man taallama alquran, ni yule atakayejifundisha Qur'an, wa allamahu, kisha akafundisha. Ni kwa maana kwamba utakapokuwa zamani umepiga goti kwa shekhe ama kwa mwalimu ukasoma Qur'ani ikasomeka, kisha baadaye ukahitimu katika kutokamana na ile Qur'an na ukawaijua maana yake Qur'ani, na ukaweza kujua kila kitu ambacho kinastahiki katika Qur'an, katika tafasir na mengineo, kisha baadaye ukamfundisha ambaye hajui kile ambacho ulokijua wewe, basi utakuwa ni katika watu bora ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani atakupandisha daraja, na siku ya Kiyama kwa kadiri ya aya ulizohifadhi, basi utakuwa ndio kadiri ya pepo yako. Mara nyingi tumekosa dira sisi Waislamu, badala ya kujifundisha kitabu chetu ambacho ni bora kuliko vitabu vyote, ni bora kuliko kila kitu. Maisha ambayo twaishi yapita katika Qur'an. Ukitaka mfumo wa maisha mazuri ni lazima usome Qur'an. Ukitaka mke mzuri ni lazima upitie Qur'an. Ukitaka kuwa katika watu bora na watu wenye daraja, watu wenye fikra mzuri ni lazima upitie katika Qur'an. Basi ujue kwamba wewe utakuwa ni katika watu bora. Lakini masikitiko makubwa, kitabu cha Mwenyezi Mungu kimetupwa, na malasaf, masikitiko, ndani ya majumba, ndani ya misikiti, nenda ukashike miswahafu, utapata miswahafu ina mavumbi. Na lau ikiwa hakuna mfanyikazi alowekwa katika msikiti kufuta mavumbi ambao yaliyoko katika miswahafu, basi ingelikuwa miswahafu kama ile ukiingia, basi we ni miongoni mwa kupata maradhi ya mafua. Ni hali ya kusikitisha, Waislamu wamekitupa kitabu chao, bali wamekifanya kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kuwekwa madirishani kwa ajili ya wachawi na mengineo. Lakini sio lengo. Lengo ni kujifundisha Qur'ani yazungumza nini katika maisha yako mwanadamu. Tukiwa tutajifundisha Qur'an na tutafundisha Qur'an na tutahimiza watu wasome Qur'an na tutahimiza watu waitumikie Qur'an na tutahimiza wale wanaosoma Qur'ani waweze kupewa moyo katika kusoma kwao, basi tutakuwa ni katika watu tuliopiga hatua. Lakini masikitiko makubwa, kwa nini hatupigi hatua? Ni kwa sababu tumetupa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho ni kitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumwombe Mwenyezi Mungu atupe ilhamu, tuwe ni wenye kushikana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, tuwe ni wenye kuwa na himma kukifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, tuwe na himma cha kuwapa wale ambao wanaosoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni An-Nisaa TV.